Jina langu naitwa Isa Amiri Kilimo, mzee wa Ngijangija, kijoka kidogo chenye sumu kede kede.
Washairi tumefiwa, ameondoka Mwasimba.
Ni kaimu katibu mwenezi wa Chama cha Washairi Tanzania WASHATA.
Mola amemchukua nguli wetu wa kuimba.
WASHATA imepata pigo kufuatia kifo cha mshairi mwenzetu mzee Abdallah Mwasimba, aliyekuwa ni mwanaharakati wa lugha ya Kiswahili kwa utunzi wa mashairi, wimbo na hata katika ughani.
Maghani yake mrua bingwa amekwenda chemba. Kalale mahala pema, nenda salama Mwasimba.
Mzee Mwasimba alizaliwa mnamo mwaka 1937 kaunti ya Kwale nchini Nairobi.
Dunia ilikujua tungo ulivyofilimba, sote ulituongoa kwa ughani wako bomba.
Mzee Mwasimba amefariki akiwa na umri wa miaka 83 baada ya kuugua kwa kipindi cha zaidi ya miezi 6. Kando na mashairi, Mzee Mwasimba alikuwa ni mwigizaji.
Metuachia ukiwa ushairi utayumba.
Wapenzi wa lugha ya Kiswahili Afrika Mashariki tutamkumbuka kwa mengi, hususan kujituma, kujitoa na kuipa nafasi ya ushairi thamani kwa sauti yake tamu ya ughani.
Kalale mahala pema, nenda salama Mwasimba.
Mzee Mwasimba alitamba sana na mashairi yake kupitia mitandao ya kijamii hususan YouTube ambayo yalifahamika kama nini raha ya pombe, mzungu katuita bwana.
Ulijua kutongoa sauti kama marimba, ughani ukapindua kwa mbwembwe ulivyoimba.
Kwa hayo machache yanatosha sana kumwelezea Mzee Mwasimba.
Mungu amekuchukua chakali takosa simba.
Hakika Chama cha Washairi Tanzania WASHATA kinatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wote wa Afrika Mashariki.
Kalale mahala pema, nenda salama Mwasimba.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala panapostahili.
Sote tuliokujua twakuomba.
Amin.